Nimpongeze mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa anayoifanya katika mkoa huu wa Arusha. Swala la uongozi, kuna swala la uongozi kuwa na cheo, na wenye vyeo tupo wengi, ila unakifanyia nini cheo ni jambo lingine kabisa. Mdogo wangu mkuu wa mkoa Paul Makonda, unakifanyia haki cheo chako, unakifanyia haki, ni mbunifu kama nilivyosema tarehe 30 mwezi wa 4, tangu uje mkoa huu hawa jamaa umewakipu busy vya kutosha. Na leo nimeshangaa wa Arusha mpaka mmejua kupiga vigelegele. Ilikuwa sio jambo la kawaida. Mmeingia mnapiga vigelegele Arusha. Arusha oye. Unaona bana? Sasa kila siku kuna kitu kipya. Nilipokuja wakati ule tulikuwa na hafla kubwa ya wadudu hapa sisi siku ya Mei Mosi pale. Lakini juzi umefanya tukio kubwa sana la kibinadamu, swala la afya. Swala la afya. Watu wamepata huduma, na watu kumbe wa kutoa huduma wapo. Wanahitaji tu uongozi. Ulichofanya wewe ni kuweka uongozi. Nchi nzima ikaitika, madaktari kutoka sehemu mbalimbali. Mpaka unajiuliza kwani walikuwa wapi hawa? People need leadership and you provided leadership. Kwa kweli. Kwa hili ni jambo kubwa na Mheshimiwa Rais aliliona na alikupongeza hadharani. Na sisi kama serikali tunakushukuru sana kwa kazi hiyo. Lakini kupongeza kwa hili wazo kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulilianzisha kwamba tarehe 30 mwezi wa 4 siku ya Jumanne tukiwa hapa wakati wa kongamano la uwekezaji ulitoa maombi kadhaa, na moja kubwa ambalo lilikuwa linahusu moja kwa moja ni kufungua kituo cha uwekezaji hapa Arusha. Na nilikuahidi kwamba kazi yangu ya kwanza nikimaliza bunge tarehe 30 mwezi wa 6, kituo changu cha kwanza ilikuwa ni Arusha. Na nikupigia simu, are you ready? Ndio kaniambia bwana, naomba nimalizie hizo shughuli za huduma tuje. Kwa leo tarehe 4 tumefika, nimetekeleza ahadi na mnipigie makofi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa kweli kwa sababu nitakazozitaja baadaye, ilikuwa tufungue tu kituo cha uwekezaji hapa, lakini tumeamua kwamba sasa kituo hiki tunakifanya kuwa zonal office ya TIC, na tunahamisha ofisi yetu ya kanda kutoka mkoa wa Kilimanjaro kuja mkoa wa Arusha. Sasa na kiongozi mwenyewe wa mkoa amekuwa progressive, pro business, pro investment. Nilikuwa namtania leo asubuhi, nikamwambia unajua wenzako tukikutana wengi wanazungumzia mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, mwenyekiti wa kamati ya usalama. Unajua maneno yanatisha. Lakini wewe mwenzangu unazungumzia biashara, viwanda, uwekezaji. Nikamwambia na wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi pia? Ndio. Sasa mtu wa namna hii si unampa mchawi alee mtoto wake? Kwa hiyo tumemletea TIC pa ailee. Ndio lengo hilo.